Mbunge wa viti maalumu Jesca Kishoa hivi karibuni akiwa anaongea na wananchi amefichua kuwa aliwahi kushauriwa na kiongozi mmoja wa kisiasa kwamba abadili mbinu zake za kisiasa na kwamba badala ya kuwahudumia wananchi aweke akiba ya fedha kwa ajili ya kutoa hongo wakati wa uchaguzi. Akizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika Nkalankala, wilaya ya Mkalama, mkoani Singida tarehe 16 Februari 2025, Kishoa amesema, na nukuu, "Aliniambia Jesca, tunza fedha zako, cheza na wajumbe, unatumia njia ndefu mno, kipyenga kikipulizwa zitumie kuwahonga wajumbe ikiwa utagombea kupitia CCM au chama chochote." Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Jesca Kishoa alizungumza na wananchi na pia alitoa mchango wa ziada ya shilingi milioni 6 kwa ajili ya kukamilisha miradi ya maendeleo.
Unaweza ukasema kwa nini huyu Jesca yuko hapa sasa hivi? Kwa nini Jesca anatoa anavyovitoa? Kwa nini huyu dada anafanya anayoyafanya? Wapo watakaowaza labda anafanya anayoyafanya kwa sababu anajua kuna uchaguzi, sivyo? Wapo wanaowaza labda anafanya anayoyafanya eti kwa sababu anataka kugombea ubunge, sivyo? Nataka niwaambie jambo moja. Mimi ninateswa na kitu kimoja kikubwa na ninajivunia kukisema hapa mbele yenu. Kila nikisikiliza nafsi yangu, sauti ya ndani kabisa inaniambia timiza wito wako, usijali tumbo lako, jali wananchi wako. Kinachonitesa ni wito ulioko ndani yangu. Ninasikia msukumo wa ndani kabisa ya kwamba fanya kwanza, timiza wito. Fedha ninazozitumia kwenye ziara kote ninakopita, ningeweza kuzitumia kwenda Dubai kufanya biashara, lakini ni msukumo ambao uko ndani ya nafsi yangu. Na ninataka niwaambie, kuna wakati nakuwa natamani vitu vizuri, lakini kila nikitamani nakumbuka kwamba nina sauti ndani inanisumbua, wito: tumikia watu wangu, semea watu wangu. Sawa sawa. Huo wito unanitesa ndani ya nafsi yangu. Na wale wote wanaosema labda Jesca anafanya anayoyafanya kwa sababu anataka ubunge, nataka niwaambie nafanya nayoyafanya kwa sababu kuna sauti inaniambia jenga malango ya nyumbani kwako.
Namshukuru mbunge wetu ametusaidia. Tulikuwa tunanunua mkaa kila siku, mapato yetu ni kidogo, hatuna mtaji. Kama mimi hapa, mume anaumwa mwaka huu wa 8, ana kidonda kwenye miguu, ninateseka, watoto watatu wako shule, sina mapato. Nawashukuru kweli mbunge wetu wa kiti maalum, Mungu ambariki, amsaidie katika mapito yake. Ninajua ana changamoto nyingi, Mungu ni mwema, atamsaidia.
Kweli tunamshukuru mama aliotusaidia hii mitungi. Tumehangaika sana kwenye majiko ya kuni, ila tunaombi tena mbele yake, tunaomba atusaidie. Ametuwezesha majiko, tuna mitaji midogo, atufikirie aweze kutusogeza kimitaji zaidi, angalau tuvuke viwango vingine.
Tunamshukuru Mheshimiwa wetu mbunge wa mkoa Jesca Kishoa kwa kutuwezesha wamama lishe wa Nkalakala. Tulikuwa tunateseka kwa kweli kupika chai kwenye kuni na kupika vitumbua kwenye kuni. Tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu amtangulie.
Namshukuru madam aliyotuwezesha kwa namna ya kutuwezesha jezi, mpira. Kwa kweli tunamshukuru huyu mama, tunamsupport mpaka mwisho.
Aligawa mitungi 40 ya gesi kwa mama ntilie, seti 12 za jezi kwa timu mbalimbali na shilingi 500,000 kwa mama mwenye mtoto mwenye ulemavu. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwanawahi Mpate.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi.
Tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.